Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Topiki yetu mpya ya leo inasema isemeshe nafsi yako ili maisha na maono yastawi. Narudia tena, topiki yetu mpya ya leo inasema isemeshe nafsi yako ili maisha na maono yastawi. Kwa nini tunaenda kuongelea swala zima la nafsi? Kwa sababu tuko kwenye kipindi hichi cha Inuka Umiliki. Kwa hiyo kila wakati tunasema inuka umiliki, inuka umiliki. Kwenye kumiliki tunajua kuna watu watamiliki vitu, kuna watu wengine watamiliki uongozi, kuna watu, kila mtu ataenda kufanikiwa au kumiliki kile kitu ambacho anakiona yeye ndani mwake anakihitaji au kwamba ndio yuko gifted humo ndani mwake. Sasa hatuwezi kila siku tunaongelea inuka umiliki, kamiliki, kashike kile bila kuangalia vile vitu ambavyo kuna muda vinatusaidia sisi kumiliki au kuna muda mwingine vinatusababishia sisi tusimiliki. Ndio maana tumeangalia swala zima la nafsi leo, tunaenda kuliongelea. Nafsi ni mtu wa ndani. Kwa hiyo sisi maisha yetu yanaanzia ndani ndio yanatoka nje ambapo watu wanayaona. Unapoona mtu kainuka ni kwamba nafsi yake na yeye mwenyewe iliinuka. Ukiona mtu kwamba kuna vitu vimeshuka chini kwamba nafsi yake na yeye mwenyewe iliinama. Ndio maana mambo yanaanzia ndani alafu yanatoka nje. Chochote unachokuona kwa mtu ana maongezi yake yanatoka ndani. Yaani kilichobebwa ndani ndicho kinachotoka nje. Sasa nafsi ni kitu gani ambacho kwa nini tunaona kuna umuhimu sana wa kuiongelea nafsi? Kwa sababu nafsi ndiko kunakotoka chemchem zote unazozijua wewe za feelings, emotion, fikra, maamuzi, decision zozote zinatoka huko. Umeona? Kwa hiyo vitu vyote hivi vinatoka huko, understanding inatoka huko, mind inatoka huko. Kwa hiyo sasa katika hivyo vitu vyote ambavyo tunasema inuka umiliki vinaendana na maamuzi, vinaendana na understanding, vinaendana na mind, vinaendana na fikra, umeona, vinaendana na feeling na emotional. Kwa hiyo ndio maana tunaenda kuongelea swala zima kama hapo nilivyoelezea kwamba fikra imebeba vitu gani kama hivyo nilivyovitaja. That is number one. Number two, lazima tuangalie hii nafsi inapendaga nini na kwa nini tunaiongelea hii nafsi. Kawaida ya nafsi inapendwa kusifiwa, nafsi hiyo inapenda kupongezwa, nafsi inapendwa kukubalika, yani kubalike nafsi. Umeona, inapenda kukubalika sehemu yoyote ilipo. Umeona, nafsi inapenda kupewa fursa. Umeona, nimeongea hivyo vitu. Nafsi inapenda kukubalika, kusifiwa, kupongezwa, kupewa fursa. Kuna vitu vingi, yani vitu vyote vizuri nafsi inapenda. Lakini tuko kwenye dunia hii, huwezi ukapata vitu vyote, huwezi ukapita sehemu watu wakakupenda, huwezi ukapita sehemu watu wakakukubali, huwezi ukapita sehemu wewe ukapewa fursa. Kwamba dunia ukiangalia in general imejaa mapambano. Sasa kama nafsi iko wiki, haiwezi ikaimili hivyo vishindo ambavyo dunia imeibeba. Dunia imeibeba, ndio maana tunaona kuna vita kati ya nchi na nchi, kwa sababu kuna maslahi kila mtu anayataka pale. Uweza ni kuwatawala watu au wanataka watu nchi nyingine zisinyanyuke. There's so many reason. Kwa hiyo hivi vitu tunakutana navyo kuanzia kati ya nchi na baina ya nchi. Tunaviona kati ya viongozi na kati ya na viongozi wenzao, tunavikuta katika familia. Umeona, utakuta kuna wengine wamezaliwa yani tumbo moja, sibling, watoto baba mmoja mama mmoja, lakini unakuta kuna wazazi wanapendelea mtoto fulani na wewe labda hawakupendi wala hawataki kufanya vile. Kwa hiyo nafsi ikiwa imefadhaika, hivi vitu vyote unakuwa uvioni. Kwa hiyo lazima na nafsi sasa lazima tuisemeshe kwamba sio kila sehemu utasifiwa au utapendwa. Kuna sehemu nyingine utakutana na maumivu. Tumeona kuna watu wengine wamekutana na maumivu duniani, anasema acha nikakimbilie kwenye mambo ya Mungu. Anafika kule anaweza kukuta huko huko waumini wenzake au wachungaji ndio wanauharibu moyo wake hizo au nafsi yake tena inaharibika. Kwa hiyo ukiangalia si wazazi, si mahusiano, si viongozi wa dini, sio sehemu ya dini, huko kote unaweza kukutana wakakuharibu nafsi yako. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kuisemesha nafsi yako na kuiambia, e nafsi yangu, kwa nini unainama ndani yangu? Mtumaini Mungu. Umeona? Kwa hiyo sasa hapo kwamba inaonekana kwamba inatuonyesha kwamba Tumezungukwa na watu, tumezungukwa na kila mtu ana mawazo yake na maoni yake juu yako wewe. Unaweza ukawa na kitu kizuri mwingine akakichukia, akaanza kuiponda nafsi yako ili usifike katika kule sehemu unakokwenda. Au sengine kwa Yesu unaweza kuwa katika sehemu umekosea, lakini jinsi mtu atakavyoataki ataiharibu hiyo nafsi. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako, sio jukumu la mzazi, sio jukumu la mume au watoto au marafiki, ni wewe mwenyewe kuiambia hiyo nafsi, kwa sababu wanadamu wengi wameumbwa kuona anguko la mtu. Majority hawafurahii kuinuka kwa mtu. Sasa kama wewe unasubiria usifiwe, upongeze, ukubalike, upewe fursa, hiyo inakudanganya. Sasa naomba niongelee tu katika vipengele gani vya nafsi inabidi tuisemeshe. Sehemu ya kwanza, tunaisemesha nafsi sehemu ambayo imebeba maumivu. Nafsi inakutana na maumivu mengi navyoongelea katika maumivu, inaweza katika kuumwa, inaweza ikawa kwenye mahusiano, inaweza ikawa katika utafutaji, umeona, inaweza ikawa sehemu yoyote ukakutana na dhoruba, ukakutana kuna jinsi mtu amekuumiza kwa maneno, kwa kukuacha au kwa vyovyote. Kwa hiyo pale inabidi wewe uisemeshe nafsi yako katikati ya maumivu. Unaiambia nafsi ni kweli umeumizwa, ni kweli unaumia, lakini nafsi inabidi unyanyuke tena kwamba haya yote utayaweza na utaweza kushinda. Ni wewe mwenyewe wa kuongea na nafsi yako. A hiyo. B, tunaisemesha nafsi pale nafsi imekata tamaa. Kwa sababu muda mwingi wa wanadamu tunapambana na baadhi ya vitu katika safari yako wewe unaipita, mimi sijui. Kwa sababu kila mtu anapita katika safari yake yeye. Inaweza ikawa safari ya masomo, kwa katikati ya masomo, inaweza ikawa katikati ya yaani safari ya ndoa, inaweza ikawa safari ya malezi, inaweza ikawa safari ya biashara, inaweza ikawa safari ya siasa, inaweza ikawa safari ya utumishi. Umeona wewe kama ni mtumishi wa Mungu, umeona? Kwa hiyo sasa unakutana na mambo ya ajabu ambayo yanatakiwa kukukatisha wewe tamaa. Kukatisha wewe tamaa. Kwa hiyo inabidi uiambie nafsi yako ni kweli unapita hapa kwenye kukatisha tamaa, lakini utasimama na utaendelea vizuri tu mpaka ufike kwenye yale malengo. Nafsi yako wewe unaiambia, unasema na nafsi yako. Umeona? Haya, kuna hiyo nimeongea na A ambayo nimesema kwenye kuumizwa nafsi. B nimeongelea katika kufanya nini? Kukata tamaa. Sasa kuna muda nafsi inalalamika. Hii ni C sasa. Nafsi inakuwa kutwa inalalamika. Na katika yale malalamishi mengine yamebeba point, mengine malalamishi ni ya ukweli. Sasa swali unauiambia nafsi yako, ushalalamika vya kutosha, what next? Ushalalamika we nafsi, ni kweli unachokisema nafsi ni ukweli, lakini so what? Umeona? Kwa hiyo unaiongelesha ili nafsi yako iweze kusimama. Unaiambia nafsi ushalalamika vya kutosha, ushainama vya kutosha, sasa hivi inuka, tuendelee na safari. Nakuja D, kuiponya nafsi. Kuiponya nafsi nimeongelea kwamba imekata tamaa, imepata maumivu, imelalamika. Kuna vipengele vingi tu wewe unavijua wapi unapopita. Umeona? Kwa hiyo sasa pale inabidi uiponye nafsi. Sasa hapa katika kuiponya nafsi kila mtu ana njia zake. Kuna wengine wanaenda kwenye counseling, unaona, kuna wengine wanakimbilia kwenye maombi, kuna wengine kila mtu labda anakuta kuna ana familia nzuri tu ambayo inaweza kafika chini ikaongea naye kuiponya, kaona kabisa hii nafsi imefanya nini? Ina nini? Inahitaji kuponywa. Bila kuponywa hapa itabaki katika sehemu ile ile, labda kwenye maumivu, iwe kwenye kukata tamaa, iwe kwenye kulalamika. Umeona? Kwa hiyo inabidi iponywe. Sasa kwa mimi ningeshauri mtegemee Mungu kwa maombi au kwa chochote, lakini kila mtu ana njia zake. Familia kama inaweza kusaidia au counseling ni wewe, lakini maombi, hebu jaribu kumtafuta Mungu katika kumuinua Mungu katika hapo unapopita. Nimeongelea A, B, C, D. Nakuja kwenye E. Iongeleshe nafsi iliyovunjika. Kuna nafsi, yani nafsi imevunjika kuanzia, unakuta kuna mtu kuanzia udogoni unakutana na mateso, unakutana na kashfa, unakutana na maneno ya yani isha kuvunja moyo, wewe hutokaa uweze hivi, kwanza wewe ni mjinga, yani ishasemeshwa, kwa hiyo ishameguka meguka, ishavunjika ile nafsi. Kuna wengine unaweza kaambiwa kwanza wewe sio mzuri, yani kuna vitu vya ajabu ajabu unakuta mpaka nafsi imesambaratika Kwa kuvunjika. Yaani nikupe mfano wa kikombe au glasi imevunjika. Ushaona vile vipande pande vimesambaa pale. Kwa ile nafsi unaanza kuikusanya. Hapo unahitaji neema ya mtu kukusaidia, au kama wewe utajua mwenyewe, kama kwenye masuala ya Mungu, kwenye counseling wewe, lakini inatakiwa ile nafsi iliyovunjikwa iponywe, kama nilivyoongelea kwenye swala la kuponywa hapa, irudishwe katika sehemu yake tena, ikusanywe, ifike sehemu ambapo isimame tena na kuendelea. Sasa natumaini mpaka hapo umenielewa kwa nini swala zima la nafsi, hizi sababu vipengele nilivyoviongelea kwamba nafsi imeumizwa, imekata tamaa, huwezi ukamiliki wala huwezi kuinuka na kumiliki. Wewe utabaki hapo hapo kwenye kukata tamaa, utabaki hapo hapo kwenye kulalamika, utabaki hapo hapo yani kwamba umevunjika moyo. Kwa hiyo ili tuweze kusonga mbele, tutakutana na dhoruba kubwa, sijakataa. Tunatakiwa tulie, lakini tunyanyuke. Umeona, tutakutana na kila kitu cha ajabu na kashfa nyingi na maneno mengine ya kuvunjwa moyo, lakini mtu ambaye anatakiwa wa kukutia moyo ni wewe mwenyewe unapoiambia nafsi. Kama nilivyosema, dunia iko pale kuangalia anguko lako, lakini sio kuangalia wewe unapandaje. Mtu asiye na vita, mtu asiyekatishwa tamaa ni mtu tayari mwenyewe, mtu akimwangalia uwaga watu wamuongelee wala wafanyi chochote. Umeona? Lakini mtu yoyote ambaye uko kwenye mapambano, nataka nikwambie kitu kingine, siri nyingine ya maisha. Unapopata daraja, unapopanda daraja la maendeleo, au unapotoka kwenye hatua A kwenda hatua B, ukumbuke nyuma yake kuna vita. Vita lazima vinuke. Ukiona wewe hauna vita, jua kwamba wewe umekubali tu maisha yako yalivyo ndio yalivyo. Kwa hiyo hamna mtu anakubodha sana. Kwa hiyo lakini kama wewe unapambana, kumbuka nyuma yako kuna vita. Sasa maneno makali yasiuvunjishe moyo wako. Kashfa yasivunjishe nani? Yasivunjishe moyo wako wewe, yani ukatisha tamaa. Umeona, kudharauliwa. Maana hivyo ndio hivyo vitu vinavyoharibu moyo: kashfa, kudharauliwa, kutukanwa, kusimangwa, kushushwa vyeo, kwa sababu unaweza ukawa katika position fulani mtu akakushusha, au kuna mtu mwingine anakuandalia tu kuoni kuonekana kwamba hauna thamani, lakini the end of the day it is you and your God to know your value. Nobody can value apart from yourself. Na wewe unaanzia na mtu wako wa ndani kumpandisha hiyo value. Mtu wako wa ndani anavyoinama, wewe unamuinua. Umeona, kwa kumsemesha, na anasimama na anakuwa imara. Sasa nataka niwachie maneno machache. Mimi jamani, kwa ushauri wangu, mtumainini Mungu. Kwa sababu sisi wanadamu tuko pale, oh jamani pole, I understand, hata fulani ilimtokea, lakini pole. Akitoka hapo anaenda kula wali wake, analala na shiba. Wewe uko katika zile sehemu ile ile tu. Wewe umtumainie Mungu, watu baadaye wakashangae, he, yule si alifilisika, mbona amekuwa tajiri tena? He, yule si alikuwa hivi, mbona amekuwa hivi? Umeona hiyo? Kwa sababu nafsi inakuwa imechangamka. Umeona, eh? Nafsi imesimama, nafsi inapambana, nafsi haitaki kukata tamaa. Basi na neno langu naomba uondoke nalo hili. Unapopita kwenye sehemu, nalirudia neno nimeshalitamka mara kwanza, unaiambia nafsi yangu, nafsi yangu, kwa nini unafadhaika? Au kwa nini unalalamika? Au kwa nini unainama? Ndani yangu mtumaini Mungu. One. Alafu ya pili, yani kwamba ondoka na hili neno linalosema, na aliye dhaifu na aseme na mimi ni hodari. Kwa sababu unapokuwa dhaifu, ukisema mimi, ukikiri ule udhaifu unaendelea kuwa dhaifu. Lakini unapojiona kwamba wewe kuna udhaifu huko, au unaona kushindwa, sema mimi ni hodari, utazidi kunyanyuka. Kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajiona jitu kubwa, kweli wewe ni jitu kubwa. Unajiona wewe ni mende, ni kweli utakuwa mende. Unajiona wewe ni giant, ni kweli wewe ni giant. Ukijiona wewe kwamba mimi ni Mungu peke yake anayejua thamani, sio mwanadamu anayejua thamani yangu. Kwa hiyo hakuna wa kunishusha. Weza awe nani kiongozi wangu wa dini, weza sijui awe wazazi wangu wananiongelea vibaya, weza sijui awe ndugu zangu, awe mume au watoto, lakini what you know yourself, yani mbele za Mungu you have the value. Matumaini yangu wapenzi, mpaka hapo nimeongea leo, naona nimeeleweka. Yaani wote tunaenda kusimama na kumiliki endapo nafsi yetu ya ndani, mtu wetu wa ndani anakuwa imara. Mtu wetu wa ndani anapokutana na zoruba akalia na akanyamaza na akasonga mbele. Ushaonaga kuna watu wanajiuaga kwa sababu hivi vipengele vyote nimeshaviongea, yani amevunjika moyo, amekata tamaa, umenielewa vizuri, moyo haujaponywa, anaamua kujiua. Hakuna mtu atakayejiua, na tutamiliki Na kushinda kama ninavyosema, na aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Basi matumaini yangu makubwa mmenielewa, wapenzi wa Inuka Umiliki. Mimi nawapenda sana, ila msisahau kulike, kushare kwenye magrupu ya familia, ya shule na vitu vingine, kwa sababu hapo tunaendelea kutiana moyo. Umeona eh? Na kucomment kama kuna maoni yoyote, maswali, nyongeza idrop hapo chini, bila kusahau kusubscribe. Endeleeni kusubscribe, na every weekend tunakuwa tunashusha video hapo, wote tunajifunza, wote tunaendelea safari ya kutiana moyo. Yaani huko mwisho mbele yetu sisi ni kuzuri. Yaani watu wanapoona bahari wao hawaoni njia, sisi tutaona njia. Watu wanapoona giza, sisi tutaona mwanga. Yaani tunajiona sisi ni nuru. Kwanza sisi ni nuru. Wapenzi wangu wote nyinyi wa Inuka Umiliki, nyinyi ni nuru wala sio giza. Haya, nawatakieni weekend njema. Bye.